Mara baada ya vita kuu ya pili ya dunia kuisha, ambapo ilimalizika mwaka 1945, moja ya nchi ambazo iliathirika sana ilikuwa ni nchi ya Japan. Na kule Japan katika mji wa Tokyo kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye ni mhandisi kwa taaluma, alikuwa anajulikana kama Akio Morita. Akio Morita alikuwa na ndoto tangu akiwa kijana kwamba siku moja atakuja kumiliki kiwanda kinachozalisha bidhaa mbalimbali na zinazosafirisha nchi za nje pia katika mabara mbalimbali. Lakini baada ya vita ya pili kutokea, uchumi wa Japani ulizorota sana, lakini pia na maisha yake yalikuwa kama vile yamepoteza mwelekeo. Lakini bado alikuwa na matumaini kwamba anaweza akafanya kitu kuhusiana na ndoto yake. Kwa baada ya vita kuisha, akawa anajaribu kutafuta ofisi ambayo angefungua na kuanza kufanya vitu vyake. Alikuwa anapenda sana mambo ya ugunduzi. Sasa siku moja akawa anatembea mjini, akakutana na jengo ambalo zamani lilikuwa ni supermarket kabla ya vita haijaanza, lakini baada ya wakati wa vita ilikuwa ni kati ya maeneo ambayo yaliharibiwa sana. Akapata wazo, akasema naweza nikatafuta ofisi katika ile jengo, ingawa limechoka sana, limepigwa mabomu, siwezi kupata hata kisehemu cha kuanza chochote kile, ili mradi tu niwe na shed, niwe na kitu cha kunifunika kivuli, niweze kuanzisha kampuni yangu. Kwa alipokuwa anatembea katika lile jengo, ghorofa ya kwanza ilikuwa haifai, ya pili haikufaa kabisa. Alipofika ghorofa ya tatu akagundua kuna chumba kimoja kidogo ambacho angeweza kukitumia kwa sababu kilikuwa hakijaharibika sana. Pale kulikuwa kuna supermarket ambayo ilikuwa inaitwa Shirokiya hapo zamani. Sasa alipofika pale ndipo alipoanzisha kampuni yake ya kwanza. Sasa alipoanzisha kampuni, wazo lake la kwanza ikawa ni kutengeneza vifaa ambavyo vingesaidia watu kupika, kufanya mapishi kwa haraka. Akatengeneza kitu kinaitwa rice cooker. Pengine hata wewe umewahi kuiona, umewahi kuitumia. Lakini rice cooker yake ya kwanza alipoizindua na kuipeleka sokoni, kuna kitu cha ajabu sana kilitokea. Kwa sababu kila aliyekuwa anajaribu kupika, badala ya wali kuiva, wali ulikuwa unaungua. Kwa hiyo zilikuwa zinaunguza zile rice cooker zake. Matokeo yake nini? Hakuuza hata rice cooker 100 katika mwaka wa kwanza. Lakini kwa sababu alikuwa na kitu ndani yake na anataka kufuatilia maono yake na mipango yake, akaendelea kufanya bidii, akawa anaendelea kubuni vitu mbalimbali. Leo napozungumza, kama umeshawahi kutumia kifaa chochote kile cha kampuni inayoitwa Sony, basi hii ndio story ya mwanzilishi wake. Na kuna mambo mengi tunaweza tukajifunza kutokana na story hii, namna alivyotumia kubadilisha wazo kuwa uhalisia. Kuna mambo manne makubwa ambayo unaweza ukayatumia kama Akio Morita, na pia wazo lako siku moja likawa halisi na brand ya kitu unachokifanya ikajulikana sio tu katika nchi yetu, lakini katika dunia nzima. Jambo la kwanza kabisa ni kwamba bila kujali hali ngumu ambayo unaipitia, lazima uanze kufanya. Mazingira yalikuwa yanaonyesha kabisa kwamba Akio Morita alikuwa anatakiwa akae chini alie, kwa sababu hata kwenye vita alipoteza ndugu zake, kwenye vita vitu vyake vingi viliharibika. Alikuwa anatakiwa alie kwa sababu kwanza hakuwa na ofisi, hakuwa na resource, hakuwa na rasilimali, hakuwa na pesa benki, hakuwa na vitu vingi. Kwa ufupi ni kwamba alikuwa katika mazingira ambayo ni magumu sana katika maisha yake. Lakini kitu kimoja alichoamua kufanya ni kuanza. Na wewe pia unawezekana upo katika mazingira magumu sana, lakini kitu unachotakiwa kufanya ni kuanza. Kumbuka, hakutakuwa na siku katika maisha yako ambayo itakuwa ina kila kitu unachokihitaji ili uanze kufanya unachokitaka. Lazima uanze na kile ulichonacho hata katika mazingira magumu. Hili jambo la muhimu sana la kwanza kuzingatia. Jambo la pili ambalo tunajifunza kutoka kwa Akio Morita, ambao na wewe pia unaweza ukalitumia kwenye maisha yako, tunasema usiogope kuanzia chini. Usiogope kuanzia chini. Hebu fikiria mtu ambaye leo anamiliki brandi kubwa na kampuni kubwa duniani ya Sony, kumbe kuna siku alianzia ofisi katika jengo ambalo lilikuwa ni mahame, tunasema. Jengo lilikuwa halifai. Hakuna mtu ambaye angeamini kama angekuja kuwa na kampuni kubwa sana leo. Hata na wewe pia, watu wengi sana tatizo lao wanaogopa kuanzia chini. Wanaona kama vile anakuwa na mawazo, kuna watu unawasikiliza na mawazo mazuri kweli, lakini cha kwanza anachotaka kufanya akapate ofisi floor nzima, apate masofa mazuri, ofisi yenye ma TV, ofisi yenye vyumba vingi na ma AC. Ukimwambia anza hizo volume, anasema hapana, najiandaa ili nianze sehemu kubwa. Akio Morita anatufundisha kujenga brand kubwa na kujenga kampuni kubwa kwenye maisha. Uwe tayari kuanza pale ulipo, uwe tayari kuanzia chini, usione aibu. Mtu mmoja alisema kitu kimoja nilikipenda sana, alisema the goal is to be rich, the goal is not to look rich. Lengo sio kuonekana wewe ni tajiri, bali lengo ni kuwa tajiri kiuhalisia. Wako watu wengi leo katika ulimwengu wetu ambao wanaigiza kwamba mambo yao ni mazuri na maisha yao ni mazuri, makampuni yao ni mazuri, lakini ukweli ni kwamba wameshindwa kabisa kuanzia chini. Na makampuni mengi na vijana wengi na watu wengi ambao walitaka kuanzia juu huwa wadumu katika kitu wanachokifanya, kwa sababu wanagundua wamepoteza pesa nyingi katika vitu ambavyo sio vya msingi. Uwe tayari kuanzia chini ili uweze kupanda juu.
Jambo la tatu ambalo la muhimu sana Akio Morita anatufundisha, ambalo tunaweza tukajifunza kwenye maisha yake, ni kwamba usikate tamaa hata baada ya kufeli. Kila unapofeli usikubali kukata tamaa. Hivi umewahi kufikiria kwamba anatengeneza rice cooker, amewekeza utafiti, amewekeza kwenye kiwanda chake, afu mwaka mzima eti anauza rice cooker 100, chini ya 100, lakini bado hakukata tamaa. Wewe nini kimekukatisha tamaa? Kuna watu wanakata tamaa, amefeli tu mara moja mtihani amekata tamaa. Unakuta mtu amefanya biashara mmoja amekata tamaa. Huyu jamaa hakukata tamaa. Akio Morita aliendelea kufanya kwa sababu aligundua kwamba actually wanasema failure is the fee that you pay for your next success. Kufeli ni gharama au ni ada unayoilipa kwa ajili ya mafanikio yako yajayo. Nilisoma siku moja habari ya kampuni ya Coca-Cola, nilishangaa sana kwamba Coca-Cola mwaka wa kwanza waliuza soda 25 tu. Soda 25, sio 25,000, sio milioni 25, soda 25 tu mwaka wa kwanza. Lakini leo Coca-Cola wanasambaza zaidi ya soda bilioni 1.8 duniani kila siku. Maana yake ni nini? Usiogope unapokuwa umefeli kwa mara ya kwanza. Mara nyingi kuna watu wengine wanasema kwamba there's no success in the first experience, kwamba unapofeli haimaanishi kwamba haujafanikiwa, inamaanisha kwamba umejifunza. Ndio maana nafikiri ni Warren Buffett aliyewahi kusema kwamba walipomuuliza nifanyeje ili nifanikiwe kwa haraka, akasema double the rate of your failure. Feli zaidi na feli kwa haraka, kwa sababu kila unapofeli unajifunza kitu kipya ambacho kinakusaidia usirudie yale makosa ambayo umeyafanya. Kwa hiyo ukifeli usiishie hapo hapo. Inawezekana unaponiangalia leo umewahi kufeli kwenye mambo mbalimbali kwenye maisha yako. Nachotaka nikwambie ni kwamba kufeli sio mwisho wa ndoto yako. Kufeli ni mwanzo wa kujifunza namna bora ya kufanya kile ambacho umekusudia. Jambo la nne na la mwisho ambalo tunajifunza kutoka kwa Akio Morita, ambalo na wewe pia unaweza ukalitumia katika kubadilisha wazo lako kuwa uhalisia, tunasema kila wakati tafuta njia nyingine kama ile ya kwanza haifanikiwi. Akio Morita baada ya kugundua mambo ya rice cooker hajafanya vizuri, alijaribu vifaa vingi, sio hivyo, mpaka baadaye akaingia katika kutengeneza vifaa vya electronics kwa brand ya Sony. Alijaribu mambo mengi. Sasa na wewe pia unapogundua kwamba kuna kitu hakiko sawa sawa, using'ang'anie tu, jaribu kutafuta namna bora ya kukiboresha au kutafuta njia badala ya kufanya kile ambacho umekusudia kukifanya. Kila wakati look for alternative thinking, jaribu kutafuta mbinu mpya ya kufanya mambo. Wakati mwingine unachotakiwa kufanya sio kubadilisha kabisa unachokifanya, lakini kubadilisha namna unavyokifanya. Sina uhakika katika maisha yako kwa mujibu wa historia na haya mambo manne tulijifunza kutoka kwa Akio Morita, ni vitu gani unafikiri kwako vinahitajika kufanyiwa kazi kwa haraka sana? Hebu niambie hapo chini kwenye comment. Katika mambo manne, ni jambo gani kwako unafikiri unatakiwa uanze kulifanyia kazi leo? Na sisi tuendelea kujadiliana na community nzima katika YouTube channel yetu, na tutapata mawazo tofauti na namna bora ya kukusaidia. See you at the top.